Nisikilizeni watu wa Mungu. Kuna mistari ukiisoma hata kama huna hela unafunika shuka unalala. Nakunywa na maji. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, "Prophet, mimi nikiwa sina hela kabisa na mambo hayaeleweki, naenda kwenye page yako ya Facebook na kusikiliza. Nikimaliza hapo navuta shuka." Namfahamu, anaitwa Sombi, alikujaga hapa akawashuhudia maisha yangu kwa sababu nishiriki naye. Anasema nikiwa sina hela nimekwama kabisa, nasikiliza mafundisho kadhaa, navuta shuka afu nalala. Najua Mungu anajua. Imagine hapo umepewa kila kitu. Leo system nzima ya maisha ya mtu imo humo ndani. Yote. Lakini huwezi kuiona mpaka ufunuliwe. Let me help you one thing here. Angalia. Anasema hivi, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, hajasema, amewaza tu moyoni mwake. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Sio mwaka huo tu, kwa miaka mingi. So ana uwezo wa kulala hata kwa miaka kadhaa bila kushughulika, akaenjoy tu maisha. Anaamka, anaoga, anakula, analala. Hana tatizo, ana vitu vya kumsaidia miaka mingi. Kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu hapa sio mwanadamu, sio malaika, sio nani, ni Mungu mwenyewe. Lakini Mungu akamwambia. Jambo la kwanza linaloshangaza, watu wa zamani walikuwa hawajaokoka, lakini walikuwa wanamsikia Mungu. Alafu kuna mtu ameokoka hamsikii Mungu. Najua huwezi kushangaa. Watu wa zamani hawajaokoka na wanamsikia Mungu. Alafu wewe umeokoka na humsikii Mungu. Imagine kama sio Pentecost, hasali FPCT, hasali TAG, hasali kwa yoyote, hata hapa jeko kanyaga, lakini anamsikia Mungu na anajua hii sauti sio ya babu, hii sauti sio ya bibi, hii ni ya nani? Hii ni ya Mungu. Anasema lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Na cha ajabu ni kwamba sio Mungu anayechukua hiyo roho, sio Mungu anayeitaka hiyo roho, sio Mungu. Kuna watu, na hii ndio kuonyesha jamaa alikuwa hajaokoka, kwa sababu angeokoka angekuwa na ulinzi wa kimungu. So Mungu anamwambia usiku wa leo wanataka roho yako. Maana yake kina nani kwa dunia ya leo? Wachawi. Kina nani? Maadui, watesi, mnaita watesi, si ndio? Watesi. So jamaa hii inakwambia hajaokoka lakini anamsikia Mungu. Alafu umeokoka umsikie hata Mungu. Mungu anakuambia this is not a right thing to do. Wewe usikii, lakini kuna mwamba huyu hapa. Kwa kileo leo ni tajiri mmoja na hela zake ni bia ni kawaida kwenye maisha yake. Lakini anaelewa hii ni Mungu anazungumza. Amen. Amen. So I challenge you, if you are a real Christian, a born again Christian, then you cannot sense this is God's voice. Then you don't deserve to be with us. You have to go and learn somewhere how to hear God again. Kama wewe ni Mkristo mwenzetu alafu na light iko ndani yako alafu huwezi kudesign kwamba huyu ni Mungu, haya ni mawazo yangu. Maana wewe bado kuna kitu kijengea huko ndani. Kwa sababu it's like bulb iko sawa, umeme upo, switch iko vizuri, unawasha, kwani moto hauwaki? Shida ni nini sasa hapa? Shida sio balbu, shida sio umeme, shida ni nini? Kuna shida somewhere ambayo haitokani na mambo ya kiufundi, ni wewe. Jamaa, unajua kama hajaokoka? Mungu anamwambiaje usiku wa leo wana? Angekuwa ameokoka maana yake definitely angekuwa na nini? Na ulinzi wa kimungu. So kwa sababu hana ulinzi wa kimungu, Mungu anamwambia usiku wa leo wana. Na Mungu anamwambia sikulindi. Kwa sababu gani? You don't belong to me. Sasa mtumishi, namsikiaje Mungu? Mbona mawazo yako unayasikia? Kwani hujawahi kutaka kufanya kitu afu kitu kikwambia usifanye na ukakitii? Si inawezekana? Kitu chako wewe mwenyewe unataka ukifanye, alafu kuna kitu kinakwambia usifanye na ukakitii hicho kitu. So unasikiaje mawazo yako na usimsikie aliyekuumba wewe na hayo mawazo yako? Hii itakwambia kwamba watu wengi wanamsikia Mungu ila hawaelewi kama ni Mungu anaongea. Watu wengi wanamsikia Mungu ila hawaelewi kama huyu ni Mungu anaongea. Na ndio maana sasa baada ya tukio kutokea unasema, mbona kama nilisikia, mbona kama nilisikia nisifanye. Usiwekeze hapa, wewe unawekeza. Kuna kitu kinakuambia usiwekeze. Baada ya kuwekeza na kupata hasara, aya, alafu nilisikia Mungu akiniambia. Baada ya umeshafanya tayari umepata hasara. Amen. Amen. Nadhani umeipata vizuri, si ndio? Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekee nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia msisumbukie. Yaani hapa ndo maisha yote ya mwaka mzima. Kama mimi ndo ningekuwa ni wewe, mimi ningerelax kuanzia hapa. Mimi ningerelax kuanzia hapa. Mimi tayari naishi humu. Kila siku nawaambiaga mimi sijaajiriwa sehemu and I don't beg for money.
Lakini nina kampuni isiyofilisika ambayo inanipa money anytime that I want. Na hiyo kampuni huhitaji funguo kwa sababu tayari unazo. It is God inside of you. Ni Mungu ndani yako, anatosha, anajua unataka nini. Imagine anayeongea hapa ni nani? Ni Yesu. Anaambia wanafunzi wake. So Yesu ni mwongo? Kanisa mniambie, Yesu ni mwongo? So anachokisema Yesu ni amina na kweli, maana yake ni hakika asilimia 100. Yesu anasemaje sasa hapa? Angalia kodi hizi hapa. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia msisumbukie maisha yenu. Yesu hajasema msifanye kazi. No, amesemaje? Msisumbukie maisha. Kuna tofauti kati ya kufanya kazi na kusumbuka. Mtu anayefanya kazi anajua nini anafanya. Mtu anayesumbuka maana yake ni anabahatisha bahatisha. Yesu anawaambia hapa, kwa sababu hiyo msisumbukie maisha yenu. Kwenye masuala yapi? Jamaa yuko very specific. Jumapili iliyopita nilikwambia be specific. Yesu naye yuko specific kwenye masuala haya, acha kusumbuka. Masuala yapi? Jambo la kwanza, mtakula nini? So kama bado unahangaika na chakula, wewe sasa wewe ni maskini tu wa kutupwa, huna maana. Yaani kama mpaka leo unahangaika nitakula nini? Ndio maswali unayojiuliza, nitakula nini? Wewe ni maskini wa kutupwa, hata Mungu hana maana kwenye maisha yako. Na usiseme umeokoka unatutia aibu sisi tuliookoka. To date unawaza nakula nini leo na una Mungu ndani yako. Maana yake ni nini? Maana yake huyu Mungu hajafanyika dhahiri kwako. Maana yake unafanya Mungu kuwa muongo. Kwa sababu umezoea kutiwatiwa moyo, kuambiwa tu mambo mazuri tu, Bwana atakutendea. No, no, no. Kuna namna tu ukiwa naye automatic wewe. Jamani, naomba niwaulize swali. Mti uliopandwa kando kando ya mto, unakuhitaji uende ukaunyunyuzie maji? Hauhitaji. Kwa nini? Unanyonya wenyewe. So having God, ukiwa na Mungu tu ndani yako, vitu vingine ni uhakika, huhitaji kuhangaika, huhitaji kupambana, ni uhakika. Yesu hapa amekuambia ukishakuwa na mimi masuala haya usisumbuke, sio usifanye kazi, sio usitafute, no, usisumbuke. Masuala yapi? Jambo la kwanza, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini? Ehe. Kwa maana maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Sasa hapa hii ni ngumu, unaelewa nini hapa? Maisha ni zaidi ya chakula. Hii kidogo inaeleweka. Maisha ni zaidi ya chakula. So kukosa chakula haimaanishi maisha hayapo. Unaweza ukawa huna chakula cha siku, lakini maisha bado yapo. Na hii haimaanishi kwamba eti kuna siku ukilala na njaa Mungu hana maana. Ikitokea siku umelala na njaa, ashakwambia kuna siku sitakupa mkate wa siku, lakini nitakuachia nini? Maisha. Maisha yana maana kuliko mlo wa siku. Ndio anachoongea hapa. Sio kama unaelewa. Kama anasema maisha ni zaidi ya chakula, maana yake kukosa mlo wa siku isikufanye wewe uone kama Mungu hayuko na wewe. Kukosa mlo wa siku isikufanye ujikatie tamaa. Ashakwambia maadamu una pumzi ya uhai ndani yako bado unaishi, umekosa mlo tu wa leo, jipige kifua chako, jitie nguvu, jiambie bado kesho ipo, nitakula. Amen. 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 Sasa hii ikuze, usishe kwenye chakula, njoo kwenye biashara. Unafanya biashara, faida hujapata, ni hasara tu. Hiyo hasara ifananishe na kukosa nini? Mlo wa siku. Ai. Kava na mosel viradia seketi. Haleluya. Mnaelewa watu wa Mungu? So unaikuza kwamba okay, kama Yesu ananiambia maisha ni zaidi ya msosi, maisha zaidi ya chakula. Kwa hiyo kukosa mlo wa siku moja haimaanishi Mungu hayuko upande wangu. Inaweza ikatokea siku nikakosa mlo, lakini bado niwe na tumaini kwamba kesho nitakula. Kwa nini? Ameshaniambia nisisumbukie kuhusu vitu hivi vitatu. Nitakula nini? Na vitu viwili. Nitakula nini? Wala mwili wangu utavaa nini? Nani katikati yenu aliyewahi kumwona chizi amekufa kwa sababu ya njaa? Ha? Hamna eh? Niambie kama umeshakuona chizi amekufa na njaa. Jamani, huyu chizi amekonda kiwango cha mwisho. Chizi tukuweza kukonda tu, huyu chizi amekonda mno. Na huu ukondaji wake huu ni ukosefu wa vitamins, ni ukosefu wa chakula. Nani ameshakuona kwenye maisha yake? Chizi kabisa ambaye akili za kuchaji, yani anazo zile tu za kujua kwamba sijui hata sijui kama hata anazo. Ili mradi yupo yupo. Inatosha, lakini huwezi amini. Hagongwi na gari. Chizi huyu hagongwi na gari. Halazwi akapigwa na drip hospitali. Chizi huyu huyu haombi msaada kuvuka barabara wala hana sehemu anapika, lakini wakati unapata riziki yako ya siku, na yeye kuna sehemu huko anapata, na Mungu haje kumwacha. Alafu ni nani? Ni chizi. Maana yake hana faida kwenye jamii ya moja kwa moja. Hatuna matumaini naye kwamba ipo siku atakuwa rais, ipo siku atakuwa kiongozi. Hatuna matumaini kwa sababu ni chizi. Lakini Mungu anakumbuka katika billions of people that are on earth, watu zaidi ya bilioni 8.
Mungu akiwa anagawa riziki, anamkumbuka na chizi somewhere. Kwamba chizi naye anahitaji kula. Wewe ni chizi? Eh? Nijibu, wewe ni chizi? Chizi anawaza, Mungu wangu, nitakula nini kesho? Chizi anawaza. Yeye analala. Muda wa kulala umefika, usingizi hapa analala. Hana smartphone, hajui Millard Ayo ameposti nini, hajui chochote. Lakini analala, na asubuhi naye ukipata breakfast naye anapata ya kwake. Haijalishi quality ya breakfast, ili mradi naye amepata. Chizi. Ndio maana nitaka nikufundishe juzi crazy faith. Nikawaza nikikufundisha crazy faith unaweza usinielewe. Kwa sababu nitakufundisha mavitu ambayo unaweza kusema nimechanganyikiwa. Kumbe wewe ndio umechelewa kukua. Crazy faith. So chizi ana imani ambayo inamsaidia kuishi maisha ambayo ni zaidi ya kawaida. Chizi hawazi nitakula nini kesho na analala. Na kesho anakuwa na siku inapita. Na cha ajabu ni zaidi, chizi hana M-Pesa. Chizi hategemei ndugu kumtumia hela. Chizi hana account ya benki. Lakini chizi analala, chizi anakula, chizi anaishi. Chizi hajui upungufu wa maji mwilini. Mimi toka nimezaliwa mpaka nimefika hapa sijui kuona chizi amekufa kwa sababu ya kuumwa. I have never seen. Nyumbani kwetu kule nishakusimulia, kuna dada mmoja wakati tunasoma primary, mimi namjua anaitwa Mwanaidi mpaka leo. Unamjua Mwanaidi? Hata wanamjua. Huyo dada toka mimi namjua mpaka leo, hajawahi kusimulia akiongezeka umri, namuona vile vile na sijui kumuona akiwa uchi. Maana yake kitendo kwamba anaishi, maana yake anakula. Anakula nini? Mungu anamlisha. Alafu huyo Mungu unaye wewe. Imagine yule hata Mungu huyo yule alichonacho ni pumzi ya uhai ndani yake. Ila wewe huna pumzi, una Mungu halisi anaishi ndani yako. Sio kama mnanielewa wapendwa? Twende angalia. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula, so kukosa mlo kusikufanye ukaona kwamba maisha yamesimama. Na akisema hivi maisha ni zaidi ya chakula, hii kuze sasa. Kuna biashara unafanya haijakuzalishia, ni leo tu, ipe muda, kuna kesho tena. Kuna jambo unalifanya haliendi, it's just today, lipe muda tena, kuna kesho. Anasemaje hapa mbele? Na mwili ni zaidi ya mavazi. Maana yake nini? Kuna wakati sitakupa nguo nzuri unazozitaka, ila si una mwili. Si una mwili? Huu mwili nitautumia sehemu, wewe endelea tukubaki nao. Mwili wa mtu unapimwa na pumzi alionayo. Pumzi ikiondoka, thamani ya mwili imeisha. So akisema hivi mwili ni zaidi ya mavazi, anamaanisha pumzi yangu ndani yako bado inakufanya mwili unaonekana haujazikwa. Tulia, nitakubariki, nitakuponya, ni swala la muda tu. Tulia, acha pressure. Ehe. Njoo 24 hapa watu wapendwa. Anayeongea hapa ni Yesu mwenyewe na sio muongo, hajawahi kuwa muongo. Anasema hivi, watafakarini kunguru. Neno watafakarini anakupa room ya kuwaza kwa ukubwa. So ukisikia imagine Yesu anakuambia watafakarini. So maana yake have a time. Kuwa na muda kidogo tafakari, usio na haraka. Tulia kidogo namna hii, mchukue kunguru, mweke mbele yako hapa. Akishakaa mbele yako njoo soma maelezo ya Yesu anasemaje? Ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Hao ni kunguru. Na ameshakwambia watafakari. Amekushusha kwenye level ya kunguru. Mimi nimekuwekea kwenye level ya chizi. Yesu amekushusha kwenye level ya kunguru kabisa huko chini. Alafu anasema hivi, bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Haya, wasiwasi wa nini kwenye maisha? Pressure ya nini kwenye maisha? Angekuwa anaongea Apostle Paul, ningesema huenda amevuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu kwa wakati huo tu. Baadaye atanifuata ataniambia, mtumishi una buku hapo niende Msamvu. Kwa sababu muda ule alikuwa anahubiri kwa uvuvio wa nini? Wa Roho. Anayeongea hahitaji kuvuviwa na Roho kwa sababu Roho yuko ndani yake masaa yote. Anakuambia bora ninyi mara nyingi zaidi kuliko nini? Ndege. Alafu pressure za maisha zimekujaa. Ndio mwanzo wa mwaka huu tayari, lakini pressure zimekujaa za maisha. Mwaka utaendaje huu? Mungu wangu we, sijajipanga. Sijui mwaka utaendaje? Nimepoteza time. Nani kakwambia umepoteza time? Umepoteza time kwa hesabu ya nani? Umepoteza time kwa hesabu ya duniani. Kwa Mungu huku amesema siku moja ni sawa na siku 1000. So kama siku moja ni sawa na siku 1000, hamna atakayeishi miaka 1000 hapa, hamna. So sekunde kadhaa ndio miaka yako unaona umepoteza mbele za Mungu. Sasa watu wa hesabu ndio watanielewa. Kama siku moja inatafsiri miaka 1000, siku moja, maana tutafute sekunde moja, sekunde ni sawa na siku ngapi? Au ni sawa na miaka mingapi? So tunachukua tunasema hivi, one day, siku moja ni sawa sawa na siku 1000. Je, sekunde moja ni sawa sawa na miaka mingapi? Utagundua kwamba sekunde moja pengine ni miaka yako utakayoishi duniani hapa na bado haitoshi. Kwa hiyo kama tu Sekunde moja inaweza kuwa ni miaka kiroho. Alafu nasema nimepoteza muda na miaka 40 leo sijafanya hiki, sijafanya hiki, sina mtoto, sijaolewa, sitakuwaje? Nani kakwambia nimepoteza muda? Wewe ndio unawaza hivyo kwa hesabu zako. Sisi hatumii mfumo wa dunia huu, hatuishi kwa mfumo wa dunia hii. Nilikufundisha ili mtu wa rohoni, sahau kuhusu mifumo ya dunia hii. Mifumo ya dunia hii. Nilikuwa na mwanangu Amani juzi, jana juzi, wakati anaondoka zake ananiambia, mzee, ulishawahi kuwaza kwamba kwa umri wako huu utakuwa huwazi na kuhusu kujenga, huwazi sasa kuhusu usafiri, ulishawahi kuwaza kitu? Namwambia no, si kuwaza. Lakini baada tu kumpata Mungu nilikuwa na uhakika. Ananiambia hata mimi sikuwaza kwamba na umri huu before 30 nitakuwa na nyumba yangu. Imagine. So kwa nini anawaza na anasema sijaajiriwa, sifanyi kazi. Watu wamejenga wenyewe, wananipa nyumba, mtumishi, nyumba hii hapa. Ishi. Alafu Yesu amekushusha kwenye level ya nini? Ya ndege. Alafu unaishi na pressure za maisha, hofu nyingi. Itakuwaje? Mungu wangu, ada je? Hii ndo Januari, Januari. Sio Januari, njaa, Januari. Unaita Januari, Januari. Lakini sisi tunalo tumaini. Tunalo tumaini. Asubuhi ya leo nilikuwa nasoma andiko moja linasema we have the mind of Christ. Ndio maana nikasema sisi tumeingia mwaka mpya, watu wako surprised. Mwaka mpya, we were there. We have just come back to tell you what is happening. Kwa sababu tunayo nia ya Kristo, tunayo. Anasema lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Unajua maana ya nia? Mtazamo wa Kristo tunao. So Yesu akimtazama mgonjwa, Yesu huko anaona nini? Wewe unaona nini? Yesu akiona watu wahitaji, Yesu anajiona yeye nani? Yeye ni msaada kwa hao. Wewe unajiona nini? Hallelujah. Hallelujah. So having the kuwa na ufahamu na nia ya Kristo, maana ni kuyaona mambo tofauti kabisa na yanavyoonekana. Unayaona kwa picha nyingine na inakuwa hivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. So kama nikiweza kumtazama mtu mwenye HIV, nikaweza kuona HIV imeondoka, maana yangu ni kwamba nikiweka mkono nikisema HIV ondoka, HIV inaondoka. Ila tuna ugumu fulani tumeuweka si wenyewe. HIV, we. Unajua HIV wewe. Tumeweka ugumu sisi huku. Nilikufundisha hapa, kwa Mungu hakuna ugonjwa mkubwa na ugonjwa mdogo. Ndio maana Biblia nzima hakuna anasema akasema hivi kisha ugonjwa wake ulikuwa mkuu sana akahitaji upako mwingi. Never. Anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa. So any kind of disease, you name it. Yaani wewe lipe jina la ugonjwa. Hii ni gonorrhea, ni ugonjwa. Hii ni HIV, ni ugonjwa. Hii ni kansa, ni ugonjwa. Huu ni utasa, ni tatizo. Sio kusema Baba katika jina la Yesu. Inategemea unaona nini. Haleluya. Haleluya. Hey, anasema hivi, na yupi kwenu ambaye akijisumbua? Huku juu alikwambiaje? Msisumbukie. Si ndio? Msisumbukie mtakula nini na mtavaa nini. Sasa hapa amesema hivi, ni yupi kwenu akijisumbua, aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Niambieni hapa wataalamu, nani ambaye anaweza akasema ana leo nimeamua kukutunuku nikupe urefu kiasi? Inawezekana kibinadamu? Hata mimi mwenyewe kuna vitu sivipendi kwenye mwili wangu, lakini siwezi kufanya namna. Mimi sipendi mwendo wangu, natembea mwendo fulani wa ajabu. Ukiniangalia vitu utagundua, lakini sina namna ya kubadilisha. Sipendi matege na nayo, lakini sina namna ya kubadilisha. Si ndio? Na ameniambia ni yupi kuna kijisumbua, anaweza kajiongezea kimo. Ila wadada wanajisumbua, wanajipiga makeup, ila wakioga ni wale wale. So wanaweza wakajitahidi kujisumbua, lakini bado originality yao haipotei. Unamkuta mdada amepiga mavitu twa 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 twa. Kimtazama anasema, Mungu wewe, si unipe kama huyu. Acha aende akaoge, au omba Mungu mlipo mvua inyeshe. Baada ya anasema Baba nakushukuru kwa mvua uliyoileta, maana imenionyesha dhahiri aina ya mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya naye maisha. Amen. Amen. Siku moja niko na rafiki yangu mmoja, tunaenda shamba moja la rafiki yetu, alinunua shamba akasema anaenda kutuonyesha. Tukiwa njiani, yule dada alikuwa amejipamba sana. Tukiwa njiani tunashangaa mawingu, dada na panic. Jamani sitaki mvua tukute njiani. Mimi na allergy na mvua. Dada, hamna shida, hata hivyo tunaenda shambani na tukirudi ni jioni. Kwa hamna atakaye kuona, unaloa huku huku, unakaukia njiani, unafikia nyumbani. Mimi na allergy na mvua. Mungu akasema vijana chini waonyeshe show. Tumefika akasema mpaka hamna pa kusimama. Bojo hilo hapo, bojo. Wow. Jamani wa dada, Mungu awatie nguvu maana mnatuficha mengi. Nilishangaa dada akifanya wa. Nywele zimewekwa kwenye begi, nywele. Wa.
Kwenye begi, wa kwenye begi. Huku kwenye nywele kuna vitu vikavuliwa, wa para ili hapa, para ili hapa. Dada anasema, nyinyi marafiki zangu, sisi kuonea aibu, this is how we are. Tukajionea para taratibu bila shida yoyote, na tukafunga, tukasema, tukajiona, tukajifanya kama hatujaona chochote. Tukasema kumbe ndio maana ulikuwa hutaki mvua inyeshe. Ah, sisi ni wadada, so kawaida yetu. Wamejitahidi kujiongezea namna fulani, lakini mvua iliponyesha ikarudisha kwenye nini? Original yao. Si ni kodi? Yesu anasema hapa ni basi, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua? So mdada anayepiga makeup anafanyaje? Mbona mjibu anajibu apostle peke yake wa dada? Mdada anayepiga makeup anafanyaje? Mdada anayejiremba kupitiliza anafanyaje? Sasa jiangalie, ukifanya hivi au ukifanya hivi, rangi iliyoko huko ndo hii. Sema amen. Haya, njoni 25 hapa. Anasema, na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweze kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno dogo, hata lililo dogo. Maana yake kumbe mbele za Mungu kujiongezea kimo ni jambo. Saa nyingine ukisoma Biblia unaweza ukaitupa ukakimbia ukaona hufai. Anasema kama tu hamwezi kufanya hilo dogo, yani kujiongezea kimo ni dogo. Ikiwa hamwezi hata neno lilo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Haya, jitafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba Suleiman katika fahari yake yote, Suleiman na utajiri wake wote aliokuwa nao, hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi enyi wa imani haba? Kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja Haya, point ya msingi ni hii.
na hayo.
Kwa hiyo wanaohangaika watakula nini? Watavaa nini? Ni watu gani? Mataifa ya duniani. Si imeandikwa kabisa hapo? Ana au wewe Biblia yako haijaandikwa?